Kwa mujibu wa kongamano mwanzo mwisho, natoa ushauri kwa viongozi wa baraza na hata viongozi wengine wote. Namba moja, kuanza kufikiria kuiandaa programu ya elimu ya mchakato wa kuiendea ndoa. Viongozi, Masheikh wa mikoa, masheikh wa wilaya, masheikh wa kata, maimamu misikitini waandae mada ambayo itazungumzia mchakato wa kijana anayetaka kuoa, mchakato wake ukoje. Na kwa kuwa tunaozungumza hapa ni Waislamu na baadhi ya washuhuda wametoa kwamba dini jamani, dini na tabia, basi viongozi wa dini ya Kiislamu simameni na kuandaa mada hizo na programu hizo ziandaliwe kwa njia mbalimbali, kama ni makongamano, kama ni semina, kama ni mawaidha, hotuba za Ijumaa, walimu wa madrasa watafute zile hadithi zinazoweza kuonyesha mchakato wa namna hiyo, wafundishwe vijana. Pili, ziandaliwe mada mbalimbali zinazoonyesha tabia chafu ambazo mwenza aanze kujadiliana na mwenzake pale ambapo anamwendea anataka amuoe au kuolewa. Mjadili tabia yake. Huyu mchoyo, tabia ya uchoyo yeye anaionaje? Na tabia nyingine ambazo ni chafu. Kwa mfano, ndoa nyingi sasa hivi zinavunjika kwa kuwa tu mume amekwenda kuoa mke mwingine. Huyu mwanamke anasema ameumizwa kwa kitendo cha mume kuoa mke mwingine. Anapata maumivu, ana hisia kali, kwa nini mwenzake ameoa mke mwingine. Sasa kama wewe unataka kuoa mke zaidi ya mmoja, shauriana na mwenzako kabla. Ni katika wale wanaridhia kuolewa mke mwingine au hawaridhii, ili msije mkafika katikati huko ikawa ni balaa. Kwa hiyo tabia hizi lazima tuzijadili, tupeane elimu ya kwamba kati ya wenza hawa wawili wanapotaka sasa kuoana, basi baadhi ya tabia zijadiliwe kabla.
Kongamano hili linatekelezwa kama sehemu ya utekelezaji wa madhumuni ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Ukisoma katiba ya baraza ibara ya 9, fungu la 9 ambalo ni fungu la madhumuni, ibara ya 4, moja katika majukumu yetu ni kusimamia malezi na maadili mema kwa vijana wa Kiislamu na Waislamu kwa ujumla. Huu ni wajibu wa kikatiba. Kwa nini kusimamia malezi na maadili mema kwa vijana na kwa Waislamu kwa ujumla? Kwa sababu tunafunzwa kuwa mwanadamu anahitaji kulelewa, anahitaji malezi, na hususan malezi ya kiroho toka yupo katika mbeleko mpaka anaingia kwenye mwanandani kaburini. Kipindi chote mwanadamu anahitaji malezi. Kwa nini anahitaji malezi? Kwa sababu mwanadamu ameumbwa na nafsi, na hii nafsi ina mabadiliko. Wataalamu wanasema nafsi yenyewe ina mabadiliko 7, na badiliko kuu Ni kwamba nafsi yenyewe inaamrisha maovu. Wama ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu. Tunasoma ndani ya Qur'ani kwamba nafsi ni yenye kuamrisha maovu, nafsi yenyewe. Na wakati mwingine tunamsingizia ni shetani,